Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameumba wakati na akafanya baadhi ya nyakati kuwa bora kuliko nyingine, baadhi ya miezi na mchana na usiku kuliko nyingine, na malipo yanapozidishwa mara nyingi huwa ni rehma kwa waja wake. Hili linawahimiza kufanya matendo mema zaidi na kuwafanya wawe na shauku zaidi ya kumwabudu yeye, ili Muislamu afanye upya juhudi zake za kupata fungu kubwa la malipo, ajitayarishe kwa ajili ya kifo na ajitoe katika utayari wa siku ya Kiyama. Msimu huu wa ibada huleta faida nyingi kama vile fursa ya kurekebisha makosa ya mtu na kurekebisha mapungufu yoyote au kitu chochote ambacho mtu anaweza kuwa amekosa. Kila moja ya matukio haya maalumu inahusisha aina fulani ya ibada ambayo kwayo waja wanaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na aina fulani ya baraka ambayo kwayo Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye. Mwenye furaha ni yule anayeitumia vyema miezi, siku na saa hizi maalum na kujikurubisha kwa Mola wake katika zama hizi kwa njia ya ibada. Kuna uwezekano mkubwa ataguswa na baraka za Mwenyezi Mungu na atahisi furaha ya kujua kwamba yuko salama kutokana na miale ya moto ya Jahannam. Hakuna siku ambazo matendo mema yanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko siku hizi 10. Masahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno hayo, hata jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Akasema, ndiyo, hata jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa mtu atoke yeye mwenyewe kwa ajili ya jihadi akichukua mali yake na asirudi na chochote. Imepokewa na Al-Bukhari. Maandiko hayo na mengine mfano wake yanaashiria kuwa siku hizi 10 ni bora kuliko siku nyingine zote za mwaka bila ubaguzi, hata 10 la mwisho la Ramadhani. Lakini mikesha 10 ya mwisho ya Ramadhani ni bora kuliko 10 za mwanzo za Dhulhijjah, kwa sababu ni pamoja na Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Kama mdadisi wa masala ya kielimu na mfuatiliaji, tizama katika tafsiri ya Ibn Kathir utayakuta hayo. Allah awalipe kheri wote waliosikiliza na kutizama yale niliyowasilisha, na awalipe kheri wale wote watakaosambaza kheri, kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kujulisha kheri atapata ujira kama mwenye kutenda. Waffaqana Allahu ala khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.